Moja katika mambo ambayo humfanya huyu mwanadamu akawa ni mwenye kupendwa na watu wakati anapokuwa hai, na wakati anapokufa watu wakawa ni wenye kutamani lau kama angalibaki kuwa hai, ni husnul khuluq, ni mtu kuwa na tabia mzuri. Baada ya kuwa yeye ameshikamana na ibada kama vile alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala wanadamu ila ni waniabudu mimi. Baada ya kuisimamisha hiyo ibada, baada ya kuitekeleza hiyo ibada, akawa mwanadamu huyu pia kwa upande wa muamala baina nnas, akawa yeye ni mwenye kutangamana na watu kwa tabia mzuri. Na jambo hili la mtu kutangamana na watu kwa tabia mzuri ni jambo ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yeye ndiye aliyelisisitiza pale alipotuambia, ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu, haithu ma kunta, popote ulipo, wa atbi'i sayyi'ata alhasana, na fuatanisha jema na ovu, bimaana ukiona kuwa umefanya jambo ovu, basi haraka haraka lete tauba na uweze kufanya mazuri kureplace lile ovu. Tamhuha, Mtume asema lile jema ambalo kwamba utakalokulitenda na kulifanya, tamhuha, basi litafuta lile ovu. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, Mtume akasema mwisho ya kwa pia baada ya kuwa wewe ni mchaji Mwenyezi Mungu na ni mwenye kulifuta ovu kwa jema, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, na utangamane na watu kwa tabia mzuri. Na Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima sisi ambao tuko nyuma ya safari kama hii. Ni safari ambayo kwamba wallahi ni ya kighafla. Safari hii ni safari ambayo kwamba hupewi nafasi ya kujiandaa. Hata tukiangalia ndugu yetu huyu ambaye ameweza kutuondokea, hakuwa na maradhi yote, alikuwa mzima. Kighafla tu mara mambo yamebadilika, nipelekeni hospitali. Kupeleka hospitali, akifika tuambiwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo tusighurike na dunia. Dunia starehe zake ni chache sana. Wewe ishi, kuna watu waliishi mpaka miaka 1000, wengine 2000, lakini walienda mbele za haki, hawako leo, wako chini ya mchanga, wako ndani ya tumbo la ardhi. Kaifu mimi na wewe ambao miaka yetu ni miaka haifiki hata miaka 100, umetoboa ni miaka 120. Basi hiyo itakuwa ni historia, kitatukuliwa hiko kinyanya au kibabu kizungushwa ulimwengu mzima katika mtandao kuonesha kwa huyu ameweza kuishi miaka mingi, lakini pamoja na kuishi miaka hiyo ataenda mbele za haki. Kwa hivyo tujiandalieni ndugu zangu watazamaji na mauti, kwa sababu yakija hayabishi hodi, yakija yanakuja baghtatan, kighafla. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.